Hello, welcome to the first episode of TheCatalystCorner Podcast. I'm your host, Sami, with my co-hosts.
Mimi Mbogus Mosh Benjamin here.
Then,
I'm Dennis, ukipenda at Deno.
Thank you guys for joining our very first episode. And maybe nataka nianze na some very interesting fact about cats. You guys were there. Mtuambie kama mshai notice something like this. Cat na camel and a giraffe, they walk the same.
What do you mean? Cats, camels, and
Cat, camel and a giraffe, they walk the same.
But camel iko na magoti ngapi huku nyuma manze?
Okay, kama ya giraffe ni sawa, lakini weka paka hapo.
Yes, a cat. Very interesting fact. Go and check.
Kwa yule sida.
No, see, mazee,
Ah, sijaisikia hiyo bana.
Okay, facts.
enda ucheki. They move their right leg first.
Oh, walking style.
Yeah, walking side.
Oh.
Oh, I thought it's movement.
So like zote zinaanza na mguu za left ama za right?
Za right zote.
Okay.
Then they move their left leg ya kwanza, the front leg and the back leg.
Okay, like if you put a camel here, a giraffe and a cat.
Cat.
Yes.
Giraffe kipeleka mguu hivi,
Mguu
Yes.
cat inapeleka, cat
zitaenda
Yes.
inapeleka.
Yes.
zitaenda zote the same.
Sasa nikuulize aje?
Na
Then after wamepeleka this side ya left, wanapeleka mguu ya mbele na ya nyuma at the same time.
Vizuri, just
mi swali yangu,
An interesting fact about cats. Ambia kama usha notice kitu kama hiyo.
That one is very interesting.
it's very interesting actually.
Very interesting. I've never thought of it.
How do they balance zikisongesha mguu zote mbili at the same time?
That's why they are different animals.
Yeah.
They are different animals, but it's an interesting fact about cats. Cats are very interesting.
Yes.
So manze, that's why tunajiita TheCatalystCorner, because we have some interesting things that are in store for you guys and looking forward to having a very wonderful community. Na our very first episode, leo tutaongelea chaos and order.
Chaos.
Yeah. Okay, then order.
Chaos. Chaos and order.
Yes, chaos and order. Yeah. So from issues za kupanga line kwa supermarket, issues za bribery, issues with our matatu sector.
Very interesting topic. Yeah.
Hizo zote ni chaos, chaos in our lives. Saa zingine mazee unapata msee, buda, mimi niko na thao mbili hapa na mwingine ako na thao 20 pale. But tu thao mbili unapata huyu msee amejipanga, atakula wiki mbili na thao 20, kesho anakuja kuomba wa thao mbili.
Yeah.
Yeah, true.
So mazee, nimekosa fare msee.
Finances zake ziko chaotic.
It's a bike. Jamaa hajui kama mjamaa hajui kumanage finances zake, definitely.
Organized. Yeah, it's not organized.
Yeah, it's just one part ya vitu kama hizo because ni behavior, how people are.
Yeah.
Like tukiangalia our Kenyan society and compare it with other nations, can you survive in their ecosystem?
Yes.
Like
Okay, sasa chaoticness yetu nipeleke majuu.
No, for example sasa uende place kama UK, Europe, hizo sides.
Yeah, hizo sides when the Europe.
Utapeleka umauru ya Kenya huko.
Unajua Wakenya ni mapipatu.
Tunawasikianga tabia za Wakenya hadi Meja aliwaimbia.
Exactly. Tuna tabia zetu.
Tuna tabia zetu tu inborn.
But I think the reason why maybe you have this culture of, let's say, impunity, ama this culture of don't care attitude, ignorance is because maybe environment yetu tumeraisiwa.
Ignorance.
Okay, if using your word, it's a
Yeah, by the way.
Yeah.
chaotic environment whereby vitu haziko organized.
True.
Yeah.
In a way that unajua boundaries zako ziko hapa, unaweza fanya hii mpaka hapa, there is do and not do.
Don't, yeah, yeah.
Yeah.
So I think it's a way of thinking. Okay, you see, si ati ni vitu culturally tuko nazo ama tunazi practice as a nation or as a people.
Yeah.
But I think ni tabia tu tumejiwekelea, and that's why sometimes
Tumeji
Yeah.
ukitoka hapo ukienda IC ama uende India mwende wapi. Okay, for me watu wengi mimi hubongana na the country wanasemaga foreigners most of the time wanapenda kuwork na Kenyans because Kenyans are very organized na ufit haraka into the system.
yeah.
Meaning that tunaweza kuwa organized, tunaweza kuwa disciplined.
Yeah. Yes.
Umesema
Yeah, we can.
We choose not to be disciplined.
Wewe unajiona.
No, here in our own country
Now,
Is it psychology ama ni history ama ni just the environment yenye tuko nayo?
tunaweza pata hiyo choice. Sometimes ile upbringing ya msee pia ina matter kwa hizi stuff.
But I think ni environment. Okay, the environment
Why do we
Yeah.
ina affect psychology.
why do we behave differently in a different environment? Like kama hiyo organization tuseme we have a head mwenye ako tuseme kwa land somewhere. Na upate huyo jamaa amekuja hapa amekuwa very strict and people will not be bribing. Na uende kwa mwingine mwenye si strict ana bribe. So it is the environment ama ni cultural ama uko na hiyo kitu ndani yako but unangoja tu penye umauru yako itakuonyesha kuna chance.
Okay, let's say if mimi ni mahuti and then nijipate kwa environment yenye hai encourage, okay, na hai reward huruness.
Saa zingine yeah.
Okay, it's a totally different
Environment from what you umezoea.
I have to keep and control my mahuruness. Because the environment,
Until
So ni
because that's tunasema aje?
but unaweza control ukitaka.
Sisi tunaweza the moment umejipata mahali penye people, they don't behave the way you behave. They behave totally different exactly.
Different from
Okay, so
So tuseme umekuwa in a good environment yenye you don't have to, yani hakuna hiyo mauru mengi kama ku overlap kwa barabara, things to do with that. Then uende Nairobi upate manze kila mtu ana overlap, what will you do?
Okay,
Eh, manze hapo
So
chini ya maji.
roho safi tu.
ulikuwa in an environment that haujakuwa na hiyo kitu but umekuja environment yenye iko na hiyo kitu, so unaweza kuwa ni inbuilt.
Okay, but hata sasa nikiwa kwa barabara mmoja.
Ndio maana wanasemanga if you go to Rome, do like the Romans do.
Exactly, but you get this wrong, what happens wrong inabaki.
Eh, Rome inabaki huko. Eh,
Lakini kwa tabia sipendi za Wakenya.
kuna wale Wakenya wanakuwa
Panga laini. Mimi nilipanga shughuli zangu nikajua ni fulani nenda super. Okay?
yeah.
Kupanga laini. Wewe na wewe unakuja hapa sasa ngine ni dei mama mate. Kwanza anakuja hapa na kusukuma na mabubeko hapo hivi nyuma.
Ni ile design ya
Unasikia tu
Eh, manze. Haya.
unapata madhi yako hapo analeta vitu zake polepole na katroli, wewe unakuja na tumaji yako. Eh, mazee nipimie hii kwanza.
ati jumenunua maji peke yake.
Maji tu.
Nimenunua tu maji peke yake.
Ni maji tu.
Maji tu.
Ati nika tropical tu nimechukua. Sasa nitapanga line ya tropical.
Why do you take that? Si uende ukanunua huko nje.
Na mimi itabidi niboi yenye siku.
Mbona uende ununue kitu kama
So hiyo ndio kitu inatuma tuna normalize indiscipline in our homes. Juu mtu anakuja
Yeah, but I think the reason why we are having that chaoticness in our lives, in our environment, in our working space, home, whatever, ni hiyo tu kitu yenye nasema vile. Okay, at the end of the day, ina narrow down to a personal discipline.
Yeah, that's all.
Okay, the way you carry yourself around, the way you deal with people, the way you present.
Yeah, discipline. Yeah. As a person kuna unakuanga na limit. There's some things unaweza imagine ukifanya na kuna zingine huwezi taka hata kuimagine unaweza fanya ukifanya.
No, hebu niulize aje.
Hebu
No, tukuse tu kwa relationship kidogo.
Aha.
Ukaweza kuwa na ule dem mwenye akiingia kwa nyumba anaacha kiatu hapo. Ama wife ameingia kwa nyumba anaanza kulipa.
Ala,
Yoko ukienda wewe uko na jikoni CDJ iko hapo hivyo.
kwani ni Morio?
Mazee kila mahali. Mazee hizo ni chaos.
Yeah, that hiyo ni chaos.
Because utapata huyo demo akiingia kwa nyumba ako very different na akitoka nje. Akitoka nje unaona ni msee wa maana mazee,
Yeah.
So tunasema ana pretend akiwa nje.
lakini wacha arudi. Hata kuweka vyombo zinakaa 2 3 days mazee. Hiyo ni chaos.
Hiyo ni kio.
Hiyo ni chaos bana.
Because
Lakini hao kwa vyombo zile za fikiri majamaa.
Eh, ndio nauliza manze kwani ni Morio man?
kwa moyo si chaos. Kwa moyo ni watu
Hata kabisa, mimi ingie gazeti iko hapo iko remote iko hapo.
But for men tumeweza kuadapt kuishi hivyo. Like
tusha adapt.
So, na chaosness.
Like I don't see wewe ukikuja kwangu upate nimeweka kitu pale, sweta
okay, si
Nani umeingia?
iko pale, sweta iko pale. Do you think wewe kuna kitu utanifikiria vibaya?
hakuna.
Lakini yenyewe hata ningepata
Ah, generally no, generally speaking.
Actually mimi hata siwezi ona ni kama kuna mess. Siwezi ona kama kuna mess anywhere.
Nimeingia nimepata hapo gorogoro ya nini hii ya yogurt imekelewa hapo. Ulikula yogurt jana. Hapo kando iko maganda ya ndizi.
Bana, hiyo sasa nitupe mkebe ya
No, you can.
Weka kabisa kwani.
yogurt. Ah, sasa nitupe na hiyo ni glass, naweza ni kikombe.
Ni yote ukatakuja gas.
Ni kikombe ati.
Wakati nakuja ni mademu.
When it comes to women,
Eh, that's chaotic.
No, kwa nyumba.
Yeah, you guys are not
Utakaa na demaji mwenye ni mchafu ama dem mwenye afanyi asafishi hao.
So, okay, so wewe kaa jamaa umeshika hiyo environment ya ukiingia kwa nyumba, umeacha socks moja hapo, hapo hivi, nguo ukichange ukienda bafu, nguo umeacha kwa corridor, boxer iko kwa mlango ya bafu.
Yeah. Juu niko solo. Eh.
Kuna vitu obviously si kila kitu ati natupa nje. But kwa men kuna kitu, kuna some chaos yenye ni normal.
Ni natural.
Yeah, it's normal.
No, bado
Eh.
Eh, ni part of life.
Like sasa utaniambia aje
hiyo ni mwanaume, lakini sasa okay, na nyinyi mafala.
kila kitu ikuwe organized?
Chuki, ati kiingia kwako nikute hiyo chaoticness, disorganization kwa nyumba, siwezi kufikiria kitu mbaya. Okay, what if nikipata you are so organized, so I'm like,
Ah, wewe ushaingia kwa keja jamaa ameorganize keja.
Ukipata keja jamaa iko hivyo, the first thing unamuuliza, nani alikuwa hapo?
Eh, bas eh. Kwani uko na mama? Kwani uko na mama?
Okay, mazoezi.
Ah, ni ukweli.
Ni ukweli.
Hata mimi nikiingia keja ya boys nipate ya ni safi design nyingine hadi wewe unakaa utamuuliza manze, kwani yako na mama?
Unajua juu nini mapipa. Okay?
Ah, wewe acha bana. Hakuna story na mapipa.
Unajua ina
Mena
No.
design ati nimeacha uchi hapa nimemwaga hapo.
Sasa ndio hizo.
No.
Avocado ulikuja na avocado.
Hiyo ni chaotic sasa ingine.
Hiyo ni uchafu, hiyo ni uchafu. If you are clean na nguo iko pale na
Ah.
Lakini tunasema it's okay.
kiatu iko pale, hiyo haina issue.
Sasa ukiingia kwa hao, uwekelee bag ya laptop kwa kiti, uwekelee laptop kwa meza, paperwork iko pande imewekwa kwa meza, then umechukua whatever ya kuboil maji, but uko jikoni umeletea sitting room.
There is
Eh.
Nataka choo but tuna boil coffee.
kuna kitu wacha nikwambie.
Si ndio? It's normal for men.
Yeah, kuna kitu utapata kwa men.
Like
Naona tuseme kama hii kitu ndio natumia kufanya job na nimekuja na makaratasi zangu hizo, utapata ziko very organized, but manguo sijui vyombo, hata ukiapa,
Yaani kuna vitu specific.
Hiyo ni chaotic.
it is not chaotic. I know what is
Okay.
Hiyo ni chaos.
happening.
It depends on how it depend on ina depend na wewe mwenyewe actually.
Ikifika ni kwenyu ni chaos. The same same whatever can happen for women is
Kama anaishi peke yake hiyo si chaos. Ukiishi peke yako nani unasafishia keja aje?
but you see now, okay, now at a personal level, if you're a chaotic person at a personal level, okay, uta export hiyo kitu nje mlango. Because you see, no, you're used to that.
Sio lazima.
Ndio maana dem hata akiwa chaotic in a personal level atakuja kwako ata behave the same way.
Wow, uko na issue na mademu.
Si ati niko na issue na madem. Ni kweli. Dem, hakuna dem hata kwake kuna kuwa kusafi akuje kwako aanze kuachanisha vitu hivyo.
But
Atapanga.
hii nilikuwa na pesa yangu ndiko jengi huko weekend. Friday.
Huyo kuna kitu alikuwa amekujia specifically.
Akitoka hapo hizi weekend zikana na holiday. Kama ni demo alitoka.
Karibu ite mama fua.
Oh, karibu.
Alikuwa amekujia specifically kitu hapo.
Sink ilikuwa imejaa vitu.
Tena alikuwa amekuja kupigwa miti.
Huyo si chaos, huyo alikuwa amekuja tu kwe.
Eh.
Sink ilikuwa yaani anaingia jikoni ni mess.
Alikuja for pleasure tu, hakukuja kunini.
Huyo hakuja juu ya kitu kingine, alikuwa anakuja tu kujibamba.
Eh. Eh. Hizo zingine hawezi kuoshea vyombo na
Okay, let's say for me kuna chaosness naweza entertain na kuna yenye siwezi.
Let's talk about
yeah, exactly.
Yeah.
That's why kuna specific type of chaos.
ya kuna ile sasa niambie, mtu yeyote mwenye maybe ako na 3 4 5 relationships, ako na mademu sita, hiyo ni chaos.
Kama na manage mie sioni kama ni chaos. Yeah. It's true. Kama na manage how is that chaos?
Mimi ni mahuru. Mimi ni mahuru.
Kama na manage how is that chaos?
Kama na wale unakaa very serious.
Yeah. Ah,
Okay.
To
if I manage wataleta chaos wenyewe.
No, kama na the person mwenye anamaliza one relationship hawezi weka, yani si ati anapenda kuwa na mademu wengi,
Watano. Sasa afadhali ndio mwenye kuna mademu watano na wakeep kuliko mwenye ana move from one relationship to another relationship, hiyo kuna shida.
To another.
ako na shida ama ako in chaos because they cannot
Like in case sasa shida yake ndio shida yake.
Yake iko internal, tuseme ye mwenyewe ndio chaos.
Yeye mwenyewe ndio chaos yeye mwenyewe.
Anaitoa from one relationship anaipeleka kwa the next.
It's one thing to have like a two, three, four relationship at the same time, and it's another thing to move
Yeah.
So mnasema it is okay
from one relationship. Ah, no, inategemea
Men marry. Si watu huoa, si watu kwa ah.
si kumarry, just normal relationships.
kupanga tu kazi, kupanga kazi na kupanga tu kazi. Uma saa tu, uma Wednesday, uma Thursday. Hiyo ni chaotic.
Eh.
Hiyo nao.
Chaotic.
Hiyo ni chaotic. Lakini kama
Kama una wakili, si ati ni si ati una
kama that's a very high level of organization.
Kama unaweza manage six girlfriends, Utakosaje kumanage hadi biashara hadi wewe?
Mademu watano.
Wewe uko hapa, uko sawa manze.
Mademu watano, kila mtu ako sawa, kila mtu ana vizuri vile inafaa. Ai,
Na waleti vurugu.
Hapo utafuta kiti ya AU ama UN. You are very organized. Hey, man.
Tukipata kitu.
Son, you know what you mean to manage five women?
Only two, kama hata mmoja inakuanga kama mmoja inakuwa pressure bana.
Lives zote na move on. Kama moja
Anaweza fanya hadi uchizi na watu sita sasa.
Tano. No, so for me, I think to go from one relationship to another relationship to another relationship, messing this with Finances, messing their emotional, their psychological health.
Yeah, that's chaotic.
I think that's chaos.
Ah, tuseme sasa like in our country, whatever we are facing currently tunasema
Ni chaos.
The country is in chaos bana.
Is in chaos. Hiyo chaos inaanza wapi? Like,
Okay.
Okay, chaos. Okay, let's say kuna chaos in leadership at a national level. Kuna chaos locally, whatever. Kuna chaos huku chini, kuna chaos kwa church, kuna chaos everywhere. Unajua hizi chaos si cat and dogs zinafanya hii.
Yeah, it's human beings.
Sisi. So at the end of the day, the chaosness yenye tuna experience around na kwa generated ama created by us.
Us.
So yeah.
So it's one chaotic person kama wewe unashikana neno.
Sikia, it's not chaotic.
The good boy.
Oh, tuna acha.
Mimi ndo mwananchi.
Sisi wengine ni
Ndio kama. I'm in chaos. We are chaotic people.
Sasa tuna influence raia wakuwe chaotic.
Ah, tuna respond. Sisi tuna respond.
Not responding.
Enda kabisa. Sasa
Our leaders is a reflection of the society.
Niweke hapo.
Wewe ndio
Yeah, actually the people
History ya kioo cha jamii. Usiniweke hapo.
No, wewe ndio uliwachagua. Wewe elected them.
Echoes of war.
Ama wametoka wapi? Wametoka mbinguni wakakuja
Actually, the people who elect, watu wenye wana elect kama
Also something anasema, if I see or experience madness from leadership, Koko, I'm a part of them. I'm a mad person.
Kama ulimvotia, you are a part of them.
Hata mwenye ungevotia huyo mwingine next bado anakaa kama huyo. There's no difference.
Okay.
Difference ni chache sana.
Sisi ndo tulileta hizi chaos, by the way.
Very few leaders.
Huwezi blame ati ni government system peke yake.
At the end of the day, it's an issue of personal moral, personal discipline. Okay? Kama okay, if a leader wakati alikuwa na zuru no kena ni amaliza vile kwa kufanya kena. Sasa anatafuta kura. Kai!
Yeah.
Unaweza fikiria ametoka heaven.
So hapo ndio nakuletea. Do we blame the system ama the individual?
No.
Ah, the system is good.
No, the system is working.
The system that we put in place need to govern. Okay, we have created a system based on the principle that we believe they are good.
The people we put there on
The people that we put there, hao ndio chaotic. So unapeleka hiyo chaoticness yao kwa system, mpaka sasa system inakuwa
Inakuwa chaos. Ikitufikia, inatufikia ikiwa in chaos.
Exactly. So me, I think it's people. No, not us, not me like.
You are among the people.
So, wewe ndio una create chaos kwa sababu unajitoa kwa hii society. But tukienda pale tujipate kwa line, ukipata Tuseme umeenda mahali umepata watoto ndio wako hapo.
Sawa sawa.
Si ndio?
Sasa
You are like, no.
Kwa hiyo unadungwa mikuki hapo peke yako.
Hata wewe mtoto.
Ah.
Sasa kuna for example zingine anakupea anadunga right direct. Unajua Mungu, for example.
Ah, uende upate hata kufichi.
Wewe for example ni mtoto wako. Yeye ndio ukisikia na mtoto wako jenda hata kazi wewe. Sasa kitu wa na kitu ya kila kitu nakwambia, you imagine your kid.
Manze.
Tumia for example. Okay, anyway, for example, umeenda umepata hii mahali. For example, yeah.
Ah, tuache basi example ya watu wengi.
Ah, hebu tu kama
Hapana, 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 wacha tutumie example ingine. Ah, kuna kitu nilifaa nipeleke deadline, maybe nilikuwa na nimeapply good conduct. Nilifaa nipeleke jana.
Nimekimbia pale, nimeenda nimepata msee hapo.
Hiyo jana ama leo?
Sasa silikuwa jana nilipeleka.
Leo. Yes. Kwa hivyo leo.
So I'm late.
Yes.
Ndio?
Yeah.
Na pengine genuinely you are late.
So it's chaotic. Is you
Na kitu yenye ilikufanyikia ama something has just happened. Si ndio? Unaenda pale na maybe hiyo kitu unaitaka in 2 weeks. Umeenda pale, msee amekwambia, "Hey, hii haiwezi, enda uapply ingine." Utafanya aje? Anakwambia ishapitwa na time. What will you do?
Is there anything?
Yeah. Exactly. Tabia za Wakenya.
Ah, usikii unataka.
Ni kweli.
I don't know.
Is there any other way we can out of another 2 weeks ama one month ndio nipate ingine? Sasa utakaa huwezi kaa ukiona opportunity ikienda. You have to do whatever it takes.
Sasa ndio chaotic hiyo ya deni.
Hakuna, hata yako ni chaotic. Hata yako ni chaotic. Kwani hiyo ni biashara ingine mnaenda kufanya na hapo ni gani?
Juu kesho ukipeleka tena atakwambia leta hiyo thao 2 ama niweke hii karatasi yako kwa dustbin.
Yeah.
Because wewe
Ah, you initiated.
Wewe initiate.
Abla alikwambia kuja after 2 weeks, ungetoka uende.
Ah, no, unajua mimi nilimuuliza hiyo bro.
Exactly. Hapo ndio chaotic imeanza. Hata
Nilimuuliza chaotic.
Hakuna. Unajitoa. Exactly.
So mtu kama wewe survive in other European countries.
No, huko
Kwa sababu wewe unataka kuona kama watu wanafanyaga hivyo ndio.
Oh my goodness. Unajua.
Ah, manze, survival for the fittest.
Pia ile ni kusurvive.
Sahi
Lazima nyuma ya
So huwezi behave mahali penye kuna misbehave.
Surviving is winning.
Na unajua tunasemaga hakuna soko ya kusaka chizi.
Ah.
So wewe ndio chizi.
Hata western countries.
Yeah, wow, yeah.
Hata the most organized
Country, zinakuanga nazo but
lazima kuna ndio kuna fulani mahali unaweza
But huwezi pata ati hizo cases ziko rampant kama vile huku ziko.
Sasa shida huku inafika mahali inaweza kuwa story ya nyuma ya tent na kwa baka ndani ya tent, nje ya
Tent, tent.
Kila mahali.
Yani imekuwa norm, it's normal for people.
Do you think sisi ndio tunaanzisha chaos kwa watoto? Like wewe umeenda job, si ndio? Lakini jioni juu mtoto ataenda kuuliza swali, unambebea ka kitu
Kufunika.
Kufunika tu ile blunder yenye.
Damage control.
The damage control.
Damage nimebeba excess hapa.
Sasa By the way,
Nimewapatia 50. Damage control.
Haizi yako kwa damage kwa corruption.
But that kid atagrow akijuanga lazima niletewe kitu ndio nisiulize maswali.
Akijuanga Akikosea anajua kitu yenye atapeleka. Kuna kagift atachukua mahali apelekee mtu, hiyo story tu.
Wamalizane. It's the same way. Ni vile sasa yeye anapewa vitu tamu tamu.
Ah,
It's chaotic. But unafunza mtoto chaotic life bana. Wacha mtoto.
Ah, no, sasa nikuulize aje, cheki, okay, ndio cheki, nilikuwa me promise mtu yo mali na kuweka Masai Mara. Sina.
Wewe ndio ulianzisha hiyo chaos. Wewe ndio umeanzisha hiyo chaos. Sasa nani alianzisha hizo chaos? Ni wewe ama ni mtoto?
No,
Wewe ulishindwa kujipanga.
Ungempromise.
Listen, as a caring, caring and loving father.
So, plan because
Useme ya mshindo. Useme maneno magumu magumu.
Acha kutumia bold words.
Wale kule maneno mazito mazito. Okay, you see, I had this plan, na nchakaisha tuia watu wa familia, whatever the case may be, like, hey, man, hii holiday ni Masai Mara ika siku mbili, si ndio?
Yeah.
Piga hesabu mikono nataka ngiri wa mchoro. Mazee shughuli ishafikia, niko na aje, niko na ka 8. Hata kama weke. So yeye inabidi aje, unajua ni aje.
Sasa unataka kublame nani?
But pia
Economy. Hadi mimi
umejitoa kwa makosa.
Mimi nicheza kazi. Ngora ndio imethrough the
Ah, tuseme haijaongezeka, ulikuwa unajua ngwara ilikuwa inahitajika ngapi?
Yeah.
Ilikuwa yes, lakini sasa imeshafika.
Niko na 80K.
Wewe ukisema utaenda, wewe ulikuwa umeplan aje?
Nilikuwa nataka wachwani.
Unless something ilifanyika.
Kwa sababu nikuulize aje hii gavana tunavyotuambilia mpaka sasa hivi hata hakuna za zimefanyika.
Acha na gava.
Si unataka vitu za gava kwa nini?
Ah, kwani ah no,
Acha na gava. We are talking about you as an individual.
ndio understand. Nilikuwa na budget kabla hapa. Okay, nilikuwa na projections.
Ah, gava ni kuiba inaibaka, si ati inakosa pesa.
Mimi sasa sasa zina kuiba.
Sasa unaona
Okay, nilikuwa na projections, nilikuwa na mikakati, nilikuwa na sherehe.
umetenga.
Nilikuwa na okay, lakini utengaji yangu
So
Haikufika.
kwenda juu.
Lakini
Mpaka kesho mamachi yenyewe ni nipigishe story makona nijue vile nitabalance.
so unabaia mtu hii kitu kumfunga macho hiyo story.
Eh, sasa ndio unaruka basi pengine hapo kwa 15K.
Na sasa ukiangalia watoto wa kitambo vile sisi tulilelewa na hao watoto wa saa hii, the alpha generation, unaweza mbribe kama mtoto kama saa hii unaweza mbribe because they are very smart.
Alafu hao pia baba wana hao pia wale watu wenyewe tu wanakuambia
nataka kitu fulani.
anakuambia watu siku hizi unaweza promise kitu akwambia muda kwambia
Eh, ah, hapo unanipima manze. Eh, watoto wa siku hizi huwezi wadanganya danganya ovyo.
watu wa siku hizi wako hivyo wewe unakwambia ai baba hiyo nayo baba hiyo nakwambia tuambiane
Tuambiane ukweli.
tuambiane ukweli.
So as I was saying, sasa tuseme tumetoka kwa children ama watoto, the family yenye iko sahihi walilelewa na wazazi wengine wenye wamekuwa na 2 3 4 wives, si ndio?
Yeah.
Then unaenda unapata family, kijana amekufa na mzee bado wako, na mzee alitoka kwa bibi wa kwanza kitambo, anaishi kwa bibi wa nne, and anaenda kuambiwa, kijana wako alipass, tunamchangia, anasema siwezi jitolea hata shilingi.
Eh,
Ni muda yani muda
Yes, alafu anasema huyu, si ndio?
the first son.
Anasema huyu ananisumbua.
sasa labda huyu bibi amepiga kama mteke.
Probably, yeah.
Seriously.
Inaweza kuwa hivyo by the way.
Unaweza jamii kama mtu wako amedai and then unajump hiyo story.
Utaruka aje mtoto wako?
Nasema
Unasema hata umchangii.
Yeah.
So kumaanisha hata mazishi yake utaenda.
No, sir, no, that's a chaotic life. That's a chaotic person.
Yeah.
If it is not
Yeah. Yeye mwenyewe is chaotic.
yeye mwenyewe is chaotic. Umeget?
Ikifika point una neglect hata una nini watoto wako.
ni ile level ati watoto wako, you have money, si ati ni pesa huna, uko na pesa, unajua watapata everything that they need.
Ina
Amekuwa mkubwa, then umesema ah, kila mtu ajipeleke kivyake because
ngoja, ngoja.
nini? Ngojea.
Let me ask you, eh? So mi budangu ameniset up ama mapero wangu ameniset up, niko na keja yangu, nina drive, umeingia, niko na paycheck kama niko na income every month. Okay? And like I'm financially whatever stable na nimekuwa set up.
Stable.
No, hajakufikisha hapo, amekusomesha, umemaliza shule, then he's done with you. Anasomesha wengine wenye wako nyuma.
Na kuna kakitu.
Eh, ako na do.
What do you mean is done with you?
Si ndio?
What do you mean is done with you kabisa?
Sasa
Like completely done with you.
yes.
Hapo tutaongeleshana.
Eh, hapo sasa ni stage nyingine manzee, itabidi ameshuka tusalimiane.
Hapo tutaongeleshana.
Hadi
Utafanya nini?
Sikia neno itabidi wasalimiane.
bana unanitupanisha hadi ni kama
Si anasema
si ni salamu tu kidogo.
si anasema anasomesha wengine, wewe ashakusomesha, ujipange na maisha yako bwana.
Okay, kama uko na hiyo nini,
No, sasa anaisomesha hapo what level? Umemaliza uni niko.
kama ni hapo, mimi sioni ikiwa
Ni
Hapo okay, si mbaya like okay, si
shida.
aseme because one thing imefika mahali hata ukienda kole ama wapi penye pote unaenda, yeye anapenda tu pesa.
lakini
Ajali.
the moment umegraduate, the moment umemalizana na shule, and he's like, hey, mwanaume aje maisha ndio hivyo.
Oh, ni hivyo. See, I guess most fathers do that ama ukimaliza ukikusomesha hadi umalize campus utaendelea kumtegemea kweli?
Lakini hii nayo cheki gumza hii bado wako na kakiu.
Huyu mzae
Eh, sijakataa.
Umeget? So ile bibi beef ya okay, yes, unajua pia kuna hizi za unaona mzae kuna beef na mother.
So sasa
So inabidi anaingisha beef yake mpaka kwa sisi.
Sasa ukimaliza campus bado endelee kukunini kusupport.
Ah, okay, this is the thing. Eh. Then wenye wewe unajua, okay, wewe si mgeni nchi.
Ah, yes, of course.
Okay? Hakuna vile tu umetoka hata ukitoka hivi na degree ngapi ama utoke college na diploma ngapi, whatever the case may be. Wewe ni kwa wewe na stress.
Ni ukweli.
Unamaliza chuo, unamaliza chuo kwa hope. Unajua unatoka pale. So for me, okay, kama ni mzazi and ako in a position to support kuanzisha life juma yuko ukishatoka kwa college ama kampo whatever, yenyewe hapo sasa wewe ni umeingia kwa life. So mzazi kama iko na kama is in a position sure to help.
In a position.
Mbona nataka ni safi yenyewe? That's wickedness.
Tena somesha wengine.
Anasomesha.
Lakini iko na kakiru.
Na si lazima asomeshe hao wengine pia.
Kiru yake itaisha.
Eh, atakusupport aje?
Akona kiru.
Yes.
Mimi nasema mimi nasema
You want to enjoy life because before afike bibi wa nne, unajua hiyo bibi wa nne wanatoshana na kijana wa kwanza.
Lakini pia budabu lazima kuna kitu mwife wa
Ndio fikisha by the way wife wanne, hata yeye akuwe mfuko lazima ikuwe imenona vibaya sana.
Unaona wife wa nne it's almost the same age na ule kijana wa kwanza.
Wife wanne ni age mate wa your first son.
Kwa sababu haezi oa leo, within 2 years ameenda bibi mwingine.
Yeah, exactly.
So inaenda kaa maybe 6, 7, 8 years anaenda mwingine. After another 5 years anachukua mwingine.
Ah, manze.
After another 5 years.
Yaani anaweka mtu age mate yangu lakini mimi ani support.
Unaona huu mzee lazima maisha yake ni very chaotic.
Man,
Chaoticness yake inatumia sisi wanaume. No, seriously, that's the meaning of chaotic. Because like, okay, you see, I think unaona mimi, let's say hata kama nitafanya vitu zangu life and I have kids and I'm in a position to take care of them ama to assist them. Okay, shughuli zangu vile napanga kazi at a personal level haiko supposed to affect maisha yao.
ya watu hii, ya ni kweli, ni kweli, ya.
So and there is a need of creating balance in between. Nijibambe ama nifanye vitu zangu ama ni do life nataka ku do life at a personal level, but again, hawa watoi na mama yao, if I'm in a position, then you know I'm supposed to, kwa zenyewe za mtu ambaye tuambia nini kweli si labda wake anaweza pata ni first class honor, hata
Yeah,
Ah,
akipita nayo akuje nayo,
ataenda wapi?
eh, ni kweli, yeah.
okay, utamwambia we bro ni so wewe
Cheki.
So yeye anakuja anasema, "Ah, mimi nishakusomesha everything
nini na
But
uko nayo, nimefika hapo, mzae able to do everything yenye unaweza hitaji.
kama mzazi hayuko, kama mzazi
Maybe yenye anangoja."
kama ako na uwezo wa kuanzishia DBs, mbona akuache usafe?
lakini acha nikwambie, kuna msee fulani nakikaliniambia, kuna beste yake huyu jamaa kutoka kuanzia kama class 6 mpaka form 4 amesomea kaunti zote za Kenya na yaani hakuna shule wale wadosi ni mababi.
Hmm? What?
So this is the thing, jamaa alikuwa ni na ni jamaa chopi, ni wale majamaa wa daro, lakini anapata hii ndio ngoni.
Ana watu wa photographic memory.
So yeye ni wale wa kuorganize mama mgomo shule na nini, mara amepata ashikatia nini house girl ya mwalimu.
Oh, by the way, kwa nini watoto
Kuna siku fulani tena kwa siku ashakatia kichana.
So the guy is chaotic.
wa marich kid, kwa nini watoto wa marich kid wanakuwa hivyo?
Inaletwa.
Sasa nikwambia, no, this is interesting part. Huyu jamaa siku yenye alimalizaga shule form 4, budake alimbuyia double cup mpya. Si ati ya kupass, ati baba, umemaliza shule.
Yeah.
So chaos inatoka nyumbani.
No,
Ah, okay, let's be quiet.
how?
Very, very supportive.
That's a very supportive parent.
That's a very organized man.
It's eh.
Huyu jamaa ni chaotic.
Unaona kama ni chaotic.
Huyu ni organized.
Ni chaotic.
Mimi nakwambia ati huyu jamaa ni mwenye double cup.
Ah.
Si ati hata exam zimetoka, ziko zimetoka.
Si ati ni juu amepita, ni juu amemaliza shule.
Ile mtaki bro.
Hiyo ndio unasema ndio organized.
Amepumua ndio yeye amemaliza shule.
Buda, yani buda like umemaliza form 4.
Ni yani utapata saa hivyo mazee.
Hakuna mtu anaweza kataa, but sio life ni chaotic.
Ah, lakini hiyo chaotic naweza taka.
Eh, hata mimi naweza taka chaotic.
Shule na
Haya, ni sawa.
Eh, naweza taka chaotic life kama hiyo bana.
Umecheza na life, si ndio? Si umetoka shule moja umeenda ingine, umezoea, si ndio?
Ah.
Si ni kitu umezoea.
Ah.
Enda uongeze gari mara tatu pale. Si umezoea?
Yeah, okay. Hiyo chaos ama hiyo chaoticness life itakuwa
Itakuweka kwa ngori.
unaweza jipata Kiamburu.
Eh, ni kweli.
Unajipata DCI.
Eh, eh.
Unaweza
Juu umezoea mzee wako ndio anakutoa kwa ngori.
Your life is so chaotic and you're so Comfortable in that chaoticness.
With that, yeah.
Comfortable, kwa hiyo chaos.
Juu wewe unajua hata nikifanya sitakaa sana.
So like you don't give a damn. Yeah, inaweza kuwa best iende, inaweza kuwa best.
Yeah.
So at the end of the day, okay, this is the thing. When you reach a point whereby you understand about the negative effect of chaosness in life. So for me, it's like first, identify that, okay, accept that.
True. Yeah, accept it.
Okay, accept that, then look for solutions. Okay, so because at the end of the day, all these behaviors ukifanya around zinakuwa generated and created because of that nature of chaoticness in your life. Unaweza ziimport mahali penye watu wengine hawezi entertain that nonsense.
Ni kweli. Yeah.
So unapata na kumess.
So we need to be the catalyst of change. Nafaa ukuwe the catalyst of change kwa maisha yako.
Ianze na wewe.
Ianze na wewe as an individual that for a nation to be in order.
Yeah, at a personal level.
Yeah,
Yes.
Unaanza individual level, una put your chaos in order.
lazima.
Ni chaos una put in order ama unatoa nini?
You put yourself in order. Because when you put yourself in order, the chaoticness inachomoka. Si ndio?
Ni kweli, yeah.
When your life is organized, okay, meaning that your social life is working, your finances is working, your life is working, whatever.
Haya. Chaotic yenyewe itaenda mazee.
So when you're so organized and you create that system around you, I think that is what will happen. The chaoticness in your life will start to diminish.
Yeah, true.
So we need to start holding ourselves accountable.
Yeah, disappear.
Yes.
Yes.
Ukianza kujihold accountable, yeah.
Like umesema, we are ourselves catalyst of change. Yes, I think.
Not just tunaonanga, unajua most of the time as Kenyans tunaonanga our leaders ndio wako chaotic. But we should start individual, then we can hold them accountable.
Now,
After wewe umekuwa accountable, then unaweza hold wao accountable. Like kama wewe si corrupt na umeenda kwa polisi amekushika na mwambie nipeleke ndani.
ati hebu rudia.
No, I mean, uko na gari, tuseme
Sasa Kenya kwa kama TZ, samahani naomba sijui nini.
no, I mean uko na gari.
Nikushike.
That's how it's supposed to be.
Kenya ni show. Nishikeni unaona. Hebu endeni live, endeni live, endeni live.
Walai tu. Cheki kwa zile za toa simu, shoot shoot.
Hebu chukua live.
Hebu chukua hiyo kamera.
Nishike, anasema nini? Nishike.
Yeah. Nishike. By the way, Wakenya wanakuanga na kiburi fulani.
Nimeweza kulipa yako chaotic.
Eh, wajua wanakuanga kwa kiburi fulani, hakuna mtu ataka kuambiwa.
Wakenya ni kidogo chaotic. Kiburi ni chaotic.
Eh.
Okay, but okay, you see, okay, ni vile tu tunasema vitu zingine lazima zianze nayo. Ni kama tu, okay, let's go na ile former president Bunge. Usalama unaanza na
Na wewe mwenyewe.
okay?
Ukijua ni nani mnaishi na yeye next, then unaenda kwa hiyo nyumba ingine.
Exactly. Yes.
So chaos that you must put yourself in order, then put those around you in order.
'Cause
So catalyst ni wewe.
exactly, 'cause okay, supposing let's say mimi na wewe we don't entertain vitu zingine. Huyu ndio akuje mahali tuko. Nafikiri ataendelea na vitu zenye nani.
So discipline is what brings the big shifts.
Exactly.
Yeah, discipline.
Discipline.
Yeah.
Self discipline kwanza. Hiyo.
Exactly. But I think you have to admit that you do have that chaosness. Okay, you're not an organized person.
Yeah, true.
You are in this problem and you need help. Help you to accept that.
To accept that.
Na do you think watu wenye wanakuanga maybe disciplined ama like watu wenye wako majuu na wenye wako hapa, the difference ni ati pale wanaonekana zaidi na hapa hatuonekani zaidi? Like the system inawaka, like kama ni polisi wanajua hapa ni place fulani, tukipata mkora hapa tunampata hapa. Like in Kenya maybe sasa nikifanya mavitu zangu niende nipige Turkana au utaniona.
Okay, you see, tumemention hapo, Western country or developed country, they have system in place. Umeshika? And because maybe, okay, what you're saying or assuming that because of those systems, wasee wao wanakaga na adabu na heshima na wana respect law na nini na nini na zile vitu zingine.
Lima wako na discipline ya.
Okay, let me ask you. Okay, sasa ni story najua. Mimi nasikia na madereva ndio kwa matatu. Mimi nasikia Kenya traffic police.
Sasa story za madere.
Hata kama umetoka shuru. Utaambiwa gari kuna shida.
Wanatafuta makosa.
Kuna jamaa alinibeba juzi na gari yake, tukafika pale chini tukasimamishwa na traffic police. Kitu ya kwanza aliitisha ni license.
Driving license, yeah.
Haya, Insurance ilikuwa ready. So jamaa alienda akaangalia insurance, amechukua Nothing.
Nje, eh. Oh, alikuwa driving license
License,
Yeah. Empty.
Dereva hakupanga.
Unasisitiza empty.
Empty. Empty, empty. But sasa ilikuwa expired, but si expired. It means asha renew but hajachukua ile.
Oh, hiyo.
Ngoja.
So polisi anamweka pale akidhania ime expire and the guy said siwezi mpea hata shilingi. Na kutoka hiyo that day huyo jamaa anapita hapo daily akasema nikianza kuwapea leo wataishi kuniitisha.
Ni hadi kesho. True.
So ni self discipline tu. Akasema from that day hakuwahi watoa, so hata wako msimamisha.
Na yeye siwezi jipata kwa makosa na hiyo gari.
Lakini Kenya mimi nasikia gari kutoka showroom.
Inakuanga hivyo.
No, kama hauna kubwa upati most of
Mimi acha niwapatie experience, ni experience. Nilikuwa na drive nikienda Murang'a. Kufika Nyeri, past Nyeri. Gari iko sawa, insurance ni iko na driving, everything is okay. Nikasimamishwa, akaniitisha driving. Nikampatia, kaangalia insurance. Akaniambia, "Ah, kila kitu iko sawa." Mwambia eh. Mimi hata sina story ati za kutoa hongo ama nini. Si mimi najua mimi siwezi mpatia. Sasa aliniambia nini? Si unibuy hata unipee chai. Ye mwenyewe.
Lakini hiyo si Sio.
Na?
Ni hongo.
Ni hongo.
Alikuwa anasimamisha akapata kama kosa.
Ni hongo. Haku ni release.
Lakini karao kuomba chai ni
Ni hongo.
Ni hongo.
Ni karao.
Si analipwa mshahara. Mbona aniombe?
Kama mimi sasa
Ah, bwana, hapo hapo na nyuma ya bwana.
Eh.
No.
Ah, hapana.
Karao hawezi kwa bomba ya
Wewe, unajua kwa nini ni hongo?
No, karao hawezi kwa bomba ya
Anaweza, but
Na ukisema una I insist utafanya nini?
Unajua kwa nini nasema ni hongo?
Ni sisi tunasema.
Unajua kwa nini nasema ni hongo?
Sisi tunasema ni confirm.
Ni hongo juu.
Ni hongo.
Every time anasimama pale, yeye aim yake ni ati atapata kama kosa kadogo hivi.
Now tell me, ni watu wangapi ataomba? Ni watu wangapi ataomba hiyo lunch?
Sababu juu amekosa, lazima sasa aombe. Juu amekosa.
Ni watu wangapi ataomba kwa hiyo barabara hiyo lunch?
Okay.
At the end of the days anaenda mfuko ikiwa nono.
So, kwa it doesn't matter either we have a working system or not.
Yeah, inakuanga sisi wenyewe.
Juu kama if tume
Ukiona mtu wa watch, wewe unafanya mambo ingine. Ukiona anaangalia, unafanya what is right.
Yeah.
We need the camera.
Yeah, exactly. If at all hakungekuwa na cameras ama CCTVs, do you think kungekuwa na hizi issues mingi za chaos kwa nini?
Sasa niulize aje? Unaona Kenya mahali hapa tunaweza kubali kuwa self regulated? Like we can regulate ourselves.
We can.
Ngumu.
We can.
This is the thing. Okay, this is the
Wewe yes, you yourself you can. Your partner huyo ama huyo mtu ako kando yako.
80% wakienda Europe wanashikwa.
Ah, okay, you know, what happened? What happened? What happened? System zao sasa zina work. Umeget? Their social and cultural system Ina work.
Zina work.
Umeget? So ukienda upate mahali kitu ina work sana. It's easier to follow.
So inaanza social. I think
Lazima inaanza social. Okay, sasa let me ask you something.
Because
kuna kitu moja sijai understand. History ya Kenya, unataka passport, unangoja 6 months. Passport. I have never Not failure of the system, the people that are there.
Failure of systems.
The people are there. Si by the way, passport hii hutoka haraka sana.
Exactly.
Ukitoka
Ni wazee.
Hauwezi niambia utaenda pale nichukue passport, nipeane kakitu ikuje the following day, na mwingine at the same aende apply itoke after 6 months.
Mi kuna kitu siku understand this kwingine. Base ya mine anatafuta good conduct. Umeenda hapo sijui namrudi after one month. Sijui nini whatever. Huyo alienda sasa hivi basi Huduma Center ama whatever, sijui wapi alienda akafanya and then akapeana hiyo namba. Sijui ni badge number.
Yeah, kuna kwa na
Kupeana hiyo namba mahali. For wengine alikuwa na good conduct. Sasa Okay.
Wewe niambie. So the system is working.
I was like, aje? I was like, aje? Okay, sasa okay.
Wanaiweka
What is the need to have this system ya kuniambia ningojee wale?
Bas.
Kuna mwenye kuja na pata.
Yeah, no one.
So ni system ama ni wasee? Kwa hivyo ni kuna msee anadileisha ama kuna msee anafanya mavitu. I even because the same effort itumie kutoa
At some time kwenye kuna mauru we need watching ama tukue careful.
I think we need
So that conscience yetu inaweza kuwa kujua tu nisifanye hivi conscious
We need a system. I think we need a system that will force those behaviors. Ama will force us to think and to act direction.
Bas.
Unaona kama Kenya ni kama vile tunataka unafanya accident na hapo hivyo ati kamera
Hapo
Ah, hazikucheki.
zimechukua nini? Kamera zimekuchukua sijui nini, alafu unapata mail ati wewe ni aje na Tuesday mazee swingi huko kotini.
Kenya haya noma manze.
Mimi nakwambia ile siku bana.
Haikufika.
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 Eh.
Mazee mashini yangu hiyo tu day mashini yangu maika.
Manze. Eh. Mimi sikupata hiyo story manze.
But they don't care kama ulipata ama hukupata, but hiyo time wako.
Sasa unaona now
And if you are
Now wao
they have a system in place to force those laws and those disciplines. So wewe unajua like nilisikia China and it's kama imeanza ama itaanza their social system ina operate in points.
yeah.
Okay? Like unaanza na 100 points. So vile unaenda umeenda umegongesha gari, sijui umekosana na nani, umeripotiwa kotini. Points zinaenda so itafika mahali points zako zitakuwa zero.
Zikishuka.
Zikiwa zero, hauwezi rent, hauwezi kuwa na bank account, hauwezi kuwa jirani yangu.
Ah.
How do you survive?
Hiyo system inaweza fanya watu wa nini?
Mimi nisikia system ina operate China ama inataka kuwa introduced in Kenya whereby like unakuwa kama
Itakuwa fair. Do you think it
wewe nikuulize sana ningejua aje nikijua nikibehave tunanyang'anywa Lakini kwa points gani kwa kama mlimani niambiwe tabia zako na points zako hazikuhusu mlimani.
Yeah, point. Ako
Ndio tofauti.
shuka.
Ndio nauliza aje, we need to be fair kwa sababu kama barabara tumeshindwa,
Kama itabidi tufike hapo ni sawa.
barabara tumeshindwa na mseme
Okay, haiwezi leta 100% change but italeta impact kiasi.
Jua Kenya tu ni Wakenya.
Yeah.
Ukumbuke tunadili na Wakenya. Wakenya tu ni Wakenya.
Italeta impact but
Itabidi some impact.
we don't expect 100% impact.
Hii conversation hamwezi maliza. Wacha Cat Farms watumalizie hapo kwa comment section. Follow us hapo, subscribe mazee, follow kwa social media, TikTok, Instagram, FB upcoming very soon, na pia X. Tupatane hapo. We finish up the conversation. Thank you. See you next episode.